Hello, natumaini uko poa. Kumbuka tu ya kwamba JR TV Online nyumbani kwanza. Mimi ni Tetena wako Ania, na kumbuka kutufuatilia kwenye page zetu za kijamii. Nitakuwa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama JR Online Tanzania. E bana, niko na story ya Harmonize kuelekea USA, lakini pia kabla hajaelekea USA aliweza kupata ujumbe mzito kutoka kwa Hussein Machozi ambako aliweza kumshauri Harmonize kuhusiana na bodi lake. Yes, tunafahamu Harmonize bwana sasa hivi ana mwili fulani hivi, sio mnene sana wala sio mwembamba. Yaani amekaa katikati ambako akirizika tu kidogo tena anakuwa bonge achibonge, anaweza taka fanana na DJ Kali. Sasa watu wamemshauri, lakini Hussein Machozi pia amemshauri kwa tofauti na watu wengine ambao walikuwa wanamzungumza kwa namna tofauti kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwili wake. Akasema, mdogo wangu Harmonize TZ, ukiliacha futa likajaa mwilini kutoka inakuwaga ni mtihani sana. Wanaokudisa wajui mziki wake. Kifupi wewe piga mpunga, mwili hata Bigi alikuwa nao. Hashtag kuchi aika kiimoji cha kuku, akasema wa manyoni, unaona eh? Akamalizia hivyo kwa kutoa tu kwamba yeye ametokea sehemu gani. It's fine. Tumeona kwamba Hussein Machozi amezungumza kitu kwa Harmonize kwamba yeye amependa muonekano wa Harmonize wa sasa hivi, kwa hiyo asiruhusu tena mwili ukajaa mafuta, yani kwamba akaongezeka tena wala asirudi kukonda, yani abaki hapo hapo. Akasema kwamba watu wanaomdisi Harmonize kupitia mziki wake na kupitia jinsi ambavyo ana muonekano huo wa bodi lake wanakosea na hawajui tu jinsi ambavyo ni tabu kutengeneza mwili ukakaa stable kwenye hivyo level ambayo amefikia Harmonize na kumaintain kwamba asinenepe wala asikonde tena. Akamwambia pia hakumbuke kuendelea kupiga mpunga kwa sababu hata Bigi mwili alikuwa nao. Naona akazidi kuzungumza na akamshauri hivyo. Lakini tukumbuke tu kwamba amepata baraka kutoka kwa wakongwe, wameonyesha kumpenda. Hussein Machozi hajawa mnafiki, ameingia kwenye Instagram page yake akaamua kuandika na kumwambia tu ukweli na uhalisia wa mambo. Lakini Harmonize huyu huyu bwana jana alipotupostia kwenye Insta story, na tunafahamu masaa 4 yaliyopita Harmonize ameweza kutupostia akiwa njiani anaelekea kwenda kukwea pipa aweze kufika USA, na anaenda kukaa muda mrefu. Watu wanasema atasumbua sana, mbona jamani tutakoma kwa sababu anakaa 2 months. Lakini alionyesha huzuni, akaonyesha kulia kwamba haya hajapenda sana kuondoka na kuacha gang yake, kuacha Konde Village na vitu vingine vingi ambavyo yeye ameonyesha kama haja appreciate. Sema Harmonize ni moto, ana fujo, eti anajidai kwamba hajaridhika kwenda USA, lakini sisi tunajua anapenda na ameridhika by the way, and that's why ameamua kwenda. Amna asiyependa kwenda USA kwa sababu kwanza kule kuna mengi ambayo msanii akienda anafanya. Kwanza kuna masuala ya connection na wasanii wakubwa wakubwa. Kuna masuala mengi sana ambayo msanii basi akielekea kule yeye anahakikisha kabisa kwamba anayafanya, na by the way baadaye anamletea matokeo mazuri sana. Kwanza kuiwakilisha bendera yetu vizuri, lakini pia msanii anapoelekea USA inamkutanisha na wasanii wakubwa wakubwa ambako itampa fursa yeye kufanya collab na kufanya kazi na wasanii wakubwa, for example Chris Brown, na wengi wanapenda sana collab ya Chris Brown pamoja na Harmonize, lakini na nyingine nyingi ambazo sisi tunaweza tukafanikiwa kuziona na tuka appreciate hicho ambacho ataenda kukifanya kwa ajili ya Tanzania yetu, lakini kwa ajili ya kupush mziki wa kibongobongo, yani flavor ya bongo. Mimi ni Tetena wako Ania, hakikisha unatufuatilia kupitia page zetu za kijamii, lakini pia una subscribe na una turn on notification. Nimekueleza hivi, JR Online TV nyumbani kwanza. Bye bye.